Toka Zamani TV, chaguo lako.
Jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami nianze kuwampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Utalii dadangu Angellah Kairuki, Naibu Waziri Dastan Kitandula, Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas, Naibu Katibu Mkuu Kamishna Wakulyamba na wenye viti wote wa taasisi zote zilizo chini ya wizara hii, majenero wote na meja general wote walio wenye viti hao. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini pia nawapongeza sana Tanzania kuwa Vice Chairman wa UNWTO. Ni jambo jema sana na tuendelea kutupa heshima nchi yetu. Lakini wizara hii ni tegemeo kubwa la kuingiza mapato, hasa mapato ya fedha za kigeni. Kwa hiyo kazi mnayoifanya sisi tunaitambua na tunawapongeza sana, endeleeni hivyo hivyo kuongeza juhudi za kuongeza watalii tulionao. Lakini kabla sijaenda mbele, naomba pia nipongeze juhudi na umahiri wa shirika la Mzinga walioshirikiana na TAWIRI kutengeneza bomu hili la baridi la kufukuza tembo. Kazi nimeiona mheshimiwa, imeanza ya kufukuza tembo, wameanza kule Same, lakini pia Meatu wameanza pia kule kazi hii, na imeonyesha mafanikio na ufanisi. Kwa hiyo tunaomba sana sasa pia wafike na Namtumbo, sababu Namtumbo ni waathirika wakubwa sana wa tembo. Mheshimiwa Waziri, mnafahamu kesi nyingi nimeshawaletea za hizi za tembo na nimezungumza sana, na tunawaathirika hawa kwenye mazao, lakini pia na binadamu, na tulishapoteza binadamu watatu. Kwa hiyo tunaomba sana nao zoezi lile lifike na kwetu, lakini tunaomba pia vile vifuta jasho vifike, kwa sababu walioliwa mazao maafisa maliasili walishafika, wameshakagua, wamefanya tathmini, wameleta wizarani, lakini wananchi bado hawajalipwa fidia zao. Tunaomba sana wananchi wa Likuyu, wananchi wa Nambecha, wananchi wa Mandepwende, wananchi wa kule wapi Kitanda, wananchi wa wapi Magazine, nao wote hao Lusewa huko waliopata athari wakuliwa mazao yao, taarifa zao ziko wizarani. Tunaomba sana mwafanyiwe haraka walipwe sasa fedha zao. Sisi eneo lingine la pili tunashukuru sana mmetuwekea lango la kuingilia katika hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Sasa tunachoomba Namtumbo, mje mtupe elimu ya mara kwa mara kwa wananchi wa Namtumbo. Sisi Namtumbo sisi ni wakulima na biashara yetu ni ya mazao ya kilimo na kilimo chenyewe. Hii biashara ya utalii kwetu ni mpya. Tunaomba mje mtupe elimu ya mara kwa mara ili mtujenge kisaikolojia, tufanye na sisi biashara hii ya utalii ili tuungane na sisi katika uchumi huu wa utalii. Tusije kuwa sisi ni waangaliaji tu pale kwa kuwa tuifahamu, wanaoifahamu ndio wafanye wao biashara ile ya utalii. Kwa hiyo tunaomba sana wataalamu waje wa mara kwa mara kutupa elimu ya umma ili watu waweze, kwa sababu fedha wananchi wanazo, fedha za mazao wanazo, ili waweze kuenda kwenye biashara hii ya utalii. Lakini la pili, la tatu, Selous ilianza kuwa protected area toka mwaka 1896. Eneo hili pia mwaka 1940 liliongezwa na likawa ukubwa la kilomita za mraba 54,600. Lakini mwaka 2019 tukaligawa ndio likawa National Park kilomita za mraba 30,000. Ni eneo kubwa sana, ni eneo kubwa na la pili, National Park ya pili Afrika, ukiondoa ile ya kwanza National Park ya Naukluft Park ya Namibia. Sisi ya kwetu ni ya pili. Kwa hiyo na hii imehifadhiwa toka 1896. Ina vitu vingi vya hifadhi vilivyohifadhika, wana wanyama wengi, varieties za wanyama, ina vitu vingi kabisa vya asili ya misitu na ekolojia nzuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba sana, kuna changamoto bado ya kufikia yale maeneo ya kiutalii, changamoto ya njia za kufika yale maeneo ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iongeze fedha za kufungua njia za kufika katika maeneo yale ya utalii, ili wale wanayoona tunapopromote kwenye TV na kwenye social media, basi watalii wanapofika waweze kwenda kuona. Lakini idadi yake ya watalii ambao waliofika bado ni wachache, ni asilimia, wale wa nje ni asilimia 4.4 mpaka mwaka 2023, asilimia 4.4 ambao walifika karibu 39,000 wageni wa nje, lakini wa ndani ni 21,684, asilimia 2.4 ya watalii wote waliofika katika National Park ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo bado kuna potential kubwa sana. Kwa hiyo tuongeze nguvu ya kushawishi kuleta watalii, lakini pia miundombinu yake, pia makempu, mahoteli lazima yajengwe katika eneo lile. Tusitegemee tu watalii wote tunawapeleka kaskazini. Eneo lile bado bichi sana, kama nani bado ni Kigori, yani ni eneo bado bichi lile. Kwa hiyo tuleteni watalii wa kutosha, tutengeneze miundombinu, wawekeni, washawishini investors waje waweke viotega uchumi kule katika eneo lile la Selous. Lakini la mwisho Mheshimiwa, la pili kutoka mwisho, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, nchi yetu hii kwenye watalii waliokuja, Maliasili Statistical Bulletin yanatuambia kwamba ile trend ya watalii wa nje waliotembelea mbuga zetu mwaka 2023 ni 888,506, 888,000. Lakini waliotembelea mbuga zetu watalii wa ndani, na hii inatoka hawa wa nje inatoka toka 2020 walikuwa 218,760. Kwa hiyo mmefanya kazi nzuri sana toka mwaka 2020 tulipopata ile shida ya pandemic ya COVID, wakashuka chini, lakini wameongezeka mpaka 888,506. Hizi taarifa kutoka Maliasili Statistical Bulletin. Lakini wa ndani wameongezeka kutoka 361,000 mpaka 902,000. Kwa ujumla wake hao ndio waliotembelea katika mbuga zetu. Kwa ujumla wake unakuta ndio hiyo 1,700,000 na sasa bado hawa wa nje bado tusibweteke, tusije tukasema tu 1,800,000. Hawa ni wa ndani na wa nje. Tuongeze juhudi ya kuwashawishi wa nje wafike kwa wingi. Wenzetu leo ukienda Egypt pale kwenda kutembelea pyramids zile, wanaenda kutembelea mapyramids na Firauni kwenda kumuona na nini na magofu yale, wanaingiza zaidi ya milioni 5 kwa mwaka watalii. Sisi wa kutoka nje, sisi bado tuko 800,000, tuseme 900,000. Kwa hiyo bado tuna juhudi za kufanya, tusibweteke. Watu wa nje bado hawajaja wa kutosha. Tuongeze juhudi ya watalii wa nje ambao wanatuletea fedha za kigeni, na sisi tuna shida ya fedha za kigeni. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na naunga
Asante sana. Kengele ya pili imeshagongwa.